Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.
Lazima Baba Kalobo, Baba Kalobo. Tuko live bila chenga na moja kwa moja kumeshaweza kuchangamka. Kameramani sogea, usiogope lolote. Mashabiki zetu walisema tumepotea na tumesharudi, tuko live bila chenga na nimerudi kwa kishindo kwa sababu Chief Godlove aliweza kunikafua, kwa hiyo kidogo nilikuwa naumwa, sasa nimeweza kurudi kwa kishindo kikali na nimekuja moja kwa moja. Kuna yule mshenzi mmoja ana shuti sijui yule Baba Kalobo yule anajiita Baba Kalobo ana vile vitoto viwili, nimekuja hapa kumbamba live na hapa ndo anakaa. Ona, onyesha, onyesha kameramani, onyesha geti lake, nyumba yenyewe ndo hii hapa. Umeona nyumba hii kule ndani anafuga mabata mzinga. Hayo mabata mzinga anayofungulia usiku anaenda kung'ata watu mtaani. Wakija hapa anaanza kupiga kelele, anasema wao ndo wameyachokoza, kwa hiyo anataka kulipwa. Umeona hata hilo geti la plastiki hilo onyesha, usiogope lolote kameramani. Moja kwa moja tuko live. Umeona baada ya kuwasili hili eneo, kumbe wanashuti. Angalia hata gari wameipaki hapa, wanashuti. Angalia sasa wamekuwa waoga, angalia wamekuwa waoga baada ya kuona nimewasili hili eneo, wanatetemeka, wanatetemeka kweli kweli. Umeona hata gari hili la mkopo, umeliona hilo la mkopo, na umeona majitu yamekuwa majoga baada ya kuniona. Una shuti wewe nani? Angalia sasa, kameramani piga kwanza nipate hasira kwanza. Moja kwa moja nimeshapata hasira, halafu kumbe hawajaona leo kwamba nimekuwa baada ya kuona sasa wamekuwa jeuri, nimeamua kuwavalia chupi ambayo tulia wewe, tulia wewe. Ngoja nije huko huko.
God have mercy upon us.
Ya mkopo na huna lolote, na wewe ni mende kama mende wengine na huna la kulifanya. Mungu wangu, kameramani, kameramani, kumeshachangamka, sama nani, amna.
Unasemaje gari ya mkopo?
Hii hapa haidaiwi, hii hapa haidaiwi. Na mimi hapa nilikuwa nimekuja kwa ajili ya
Kuna vitu tunafanya hapa mzee. Kuna vitu tunafanya vya maana. Unaona watu tunashoot, kelele zako zinaingia huko kwenye nani.
Sawa, nilitaka niongee na yule jamaa yule.
Sasa subiria kwanza, unaona kabisa yuko mbele ya kamera pale.
Naongea naye kidogo tu.
Unapiga makelele sasa unavyoongea hivyo.
Sawa, naongea taratibu.
Basi nenda kaongelea hata kule.
Taratibu, taratibu.
Huyu itabidi aende kule.
Naongea taratibu, taratibu, nasalimia basi, nasalimia tu.
Kaongelee kule basi mwanangu.
Nasalimia tu. Umeona wao ni wameninyenyekea, wamekuwa wapole na wameniomba msamaha kwa sababu wameona hiyo chupi ilivyochangamka, wamekuwa waoga, wamekuwa waoga. Na huyu ni kameramani ambaye yeye alikuwa anauza matunguli huko Sumbawanga, baada ya kuja huku amekuja hapa
Mbona unaongea vitu vya ajabu mwanangu?
Oya babu we. Oya kelele zinaingia kutupa tunashuti.
Utoke, si unaona watu wanashoot hapa vipi wewe?
Nafungua kipindi.
Unafungua kipindi vipi mwanangu? Eh?
Nafungua kipindi. Umeona mimi ni Benjamin Mzinga.
Oya we kamera, oya oya.
Zima kamera yako basi tunashoot basi tumalize kwanza kazi zetu.
Subiri basi kwanza tumalize sini hapa. Au nikaa tunashuti mwanangu?
Sawa.
Eh?
Sawa. Basi shwari, lakini kama kawaida.
Fresh. Kama kawaida.
Umeona huyo ni huyu kijana ni mpiga punyeto na hapa ameathirika na punyeto.
Okay? Director. Oya unajua unazingua mwanangu.
Tulikuwa tunaelezea
Angalia hali ya hewa ilivyo basi. Oya wewe, oya zima basi kamera hiyo mwanangu.
madhara ya punyeto.
Mazao ndo nini bwana?
Ameeleza wazi kabisa punyeto ndo zimemfanya.
Mwanangu, hebu sikiza, hebu nenda kafanyie hivi
Oya misele, oya. Oya jamaa vipi
Sawa.
zako.
huyu?
Sawa.
Sogea hivi, sogea hivi.
Sawa. Nani kameramani? Basi samani. Tunaongea tuna bwana mkubwa, naongea tuna bwana mkubwa. Umeona hapa wananipokea kama mgeni rasmi na umeona hao hapa watoto wale watoto maarufu ndo hawa hapa na bwana mkubwa. Sogeza huku mgeni rasmi nimeshaweza kuingia.
Oya angalia mwanangu. Oya.
Wewe sogeza huko wewe, angalia nini wewe, mandevu yako wewe.
Oya mwanangu, umeona hivyo?
Umemuona huyu? Huyu umemuona, unamjua katika movie huyu?
Toeni huyu.
Umemuona katika movie huyu? Huyu hapa.
Toa.
Sawa.
Sogea kule kaka.
Basi anaongea naye hapa, anaongea.
Sogea basi, unaona kamera tunaangalia.
Mtoto kamenitukana. Umeona chupi imenunuliwa kwa bei kubwa, anasema angalia chupi lake. Piga kwenzi, piga kwenzi. Yes, nimeshapata hasira moja kwa moja, naenda kuna cha standby wewe.
Okay, stand by. Toka basi mwanangu huyu jamaa.
Nakaa hapa. Angalia. Basi naongea basi kwa utulivu kabisa, naongea kwa utulivu. Sasa.
Kwa sisi tuache kufanya kazi mwanangu, tunakusikiza wewe kweli.
Hamna, naongea tu kawaida.
Sawa.
Chupi? Umeona amekuwa muoga huyo.
Oya dakika mbili basi mwanangu, tumalize sini hapa sawa?
Bwana mkubwa, mambo vipi?
Shwari kama kawaida.
Kama kawa. Baba Kalobo, nakujua kama Baba Kalobo. Mbona unakuwa muoga?
Wamekuwa waoga. Umeona wameninyenyekea kwa utulivu. Amna, sawa.
Chupi linanuka.
Wewe Tini, una
Eh?
Chupi linanuka.
uhakika akili
Hey. Huyu ndo Kalobo eh?
Eh, ndio mimi. Shuti pale, unaona ile kamera usipotezee muda.
Mimi ni mtu wa TV. Mimi ni mtangazaji.
Usipotezee muda.
sawa? Tini, wewe Tini, una uhakika akili zimetimia huyu?
Mimi akili zimetimia, basi tunaongea kawaida.
Huyu mzima ajishetua.
Mimi naongea interview ya kawaida kabisa hapa nakuhoji vizuri.
Sasa interview mwanangu, si watu wanaombaga, wanaomba mtu.
Asikia, wewe asikia.
Unamuomba mtu kwanza tufanye interview.
Nilitaka basi naomba.
Nasikia kama yani mimi nitafanya, subiri kwanza.
Baba Kalobo naomba.
Subiri kwanza, mimi naongea na wewe. Kama mnaamini akili zake zimetimia, mimi nitafanya interview. Ila kama hazijatimia, mnajua madhara yangu eh.
Mimi niko vizuri. Niko vizuri. Niko vizuri. Niko vizuri.
Yuko vizuri?
Niko vizuri.
Kwa hiyo naweza nikafanya naye interview.
Mnatupotezea muda.
Tufanye.
Jamaa interview wapi huyu?
Tufanye.
Unaona yake
Kisoda.
Sikiliza, mimi nawasikiliza nyie, maana nikipata matatizo nyie ndo
haijafuatiliwa. Ondoka, ondoka, ondoka.
Basi.
Ondoka, sikutaki.
mtahusika.
Hakuna matatizo. Baba Kalobo hakuna matatizo.
Mmoja haya muulize basi unachotaka kumuuliza mwanangu.
Sawa.
Basi kidogo sikia.
Mwache tu maana na akili.
Poa, dakika chache.
Sawa. Baba Kalobo huyu ndo Kalobo mwenyewe.
Ndio mimi.
Ndo Kalobo.
Kanaonekana kana mdomo eh? Hadi kwenye uhalisia.
Hana mdomo mwanangu, mpole sana.
Eh?
Mpole sana.
Bana, kwanza hongera sana. Unajua mimi nilikuwa nakufuatilia tangu kwenye baba yangu kipofu, ni mtu ambaye umefanya vizuri sana na iliwakimbiza kweli kweli mpaka ikafika stage ya kina baba Asma wakasema huyu bwana huyu anaweza akatufunika huyu. Kwanza wewe unaamini kwamba kipindi kile ulitaka kumzidi baba Asma?
Mimi kwanza labda nianze kwa kusema mimi sishindani.
Ushindani.
Sishindani, ila nafanya jambo, kama Mungu akibariki basi vitu vitaonekana, kwa sababu nikisema nashindana nikaja nikashindwa nitakufa kwa stroke. Unajua mashindano yanaumiza sana akili eh?
Okay. Yeah.
Ya, mimi sishindani.
Tumeona kwenye ile babangu kipofu huyu alikuwa anaitwa Kalobo. Na kwenye hii binti yangu naye anaitwa Kalobo. Hii inakuwaje?
Ndio jina lake, au sinaga tabia kumbadilisha mtoto jina ambalo tayari tulikaa mimi na mama yake tukampa jina Kalobo.
Hili Kalobo ni jina lake halisi. Eh? Wengi wanasema Kalobo labda huenda sio mtoto wako, ni kwenye movie tu. Ukweli ukoje?
Hapana, huyu ni binti yangu wa kumzaa mwenyewe, na hapa alipo yuko darasa la 5. Yaani kila kitu, yani siwezi kukiweka hapa CTV. Sasa unataka niweke kila kitu cha mwanangu, akinilogea mwanangu.
Na uone kama ukimweka huku sana kwenye kuigiza kunaweza kumfanya asiwe nani zaidi kwenye masomo, asibeze zaidi kwenye masomo.
Masomo gani?
Shuleni.
Shule gani?
Shuleni, si umesema yuko darasa la 5? Kwamba akiwa maarufu uone kama inaweza ikamshusha kielimu nani shuleni baada ya kuona ameshakuwa maarufu.
Yuko darasa. Yaani sijakuelewa shule gani? Shule ya serikali?
Shule ya serikali.
Shule ya serikali. Yuko, yani huyu anasoma shule mbili. Shule ya serikali na shule ya kwangu mimi.
Yaani hatujakuelewa shule ya kwako kivipi? Una shule kwani?
Kwani sanaa ni shule sio shule?
Shule.
Basi ndo anasoma shule zote mbili, itakayotiki ndo hiyo hiyo.
Lakini kwa mtoto inabidi akamate kitu kimoja ili akili yake ikae vizuri.
Ilikuwa zamani kwamba mtoto huyu yuko, kumbuka yuko Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo asipokuwa multipurpose baadaye anaweza akajibeba.
Eh?
Mwanzoni tulikuwa tunaambia elimu ni ufunguo wa maisha, sasa hivi kipaji chako ndio ufunguo wa maisha. Sijui umenielewa? Kwa hiyo lazima atembee na vyote huyu.
Baba Kalobo. Kwa sasa hivi sio elimu sio ufunguo wa maisha tena.
Elimu kwa wachache wenye nani, wenye taswira.
Sio. Wewe una elimu gani?
Mimi elimu yangu chuo kikuu.
Chuo kikuu.
Yeah.
Na sijui kuna masters, sijui kuna degree wewe upo?
Na master.
Master.
Yeah.
Ambapo kwa kawaida ilibidi uwe mtumishi wa serikali.
Yeah, of course. Mimi mwenyewe mtumishi wa serikali.
Sekta gani?
Mimi mwalimu nafundisha chuo.
Chuo. Lakini tunakuona daily huko location.
Nafundisha chuo. Ni kwa sababu nimebezi panapo penye faida. Kule unajua mshahara ukiwa mshahara ni milioni 1 itakuwa milioni 1 hiyo hiyo.
Like
Lakini huku vinaweza vikabadilika. Ukapata milioni 1 ukapata zaidi ukashuka. Yaani naenda sehemu ambapo inabadilika.
Kwa hiyo unaangalia hela.
Kaka wewe unaangalia nini? Mpaka unakuja, si umetoka kwenye TV huku kuja kunioje?
Hela.
Wewe unaangalia nini?
Hela.
Unafikiri bila kulipwa wewe ungekuja huku kunioje?
Kwa hiyo maana yake unaweza kuwaaminisha wasanii wengine ambao wanajitafuta wafanye kazi kwa bidii kwamba YouTube inalipa.
Mimi mara nyingi silipwi na YouTube peke yake.
Bwana.
Tuna endorsement tofauti tofauti. Kwa mfano hapa nina matangazo ya nani, na matangazo ya makampuni tofauti tofauti, na sasa hivi Vodacom wameniona, bado hatujamaliza tu mikataba kuisaini saini ile pale, na hisi itachukua takriban miezi 3 utaniona kwenye mabango ya Vodacom.
Ya Voda.
Yeah.
Watu wanazifahamu kwa kasi sana series zako na umekuwa maarufu kwenye series zako, lakini sura yako kwa watu wengi sana imekuwa sio maarufu sana. Je, ni kwamba hupendi kujionyesha wewe zaidi au kutamba kwamba wewe ndo mtu fulani?
Kama hapo awali nimekuambia mimi naangalia pesa. Kwa hiyo mimi nitakavyotamba ili watu waijue sura yangu, afu mfukoni sina kitu.
Balaa.
Sitaki kula chips kwa kujificha. Nataka ni kila chips ujue kweli nina pesa. Mtu akisema mbona kula chips una hela, anaongeza nyama, hela sipo.
Hela ipo.
Ila sasa ni maarufu, sina hela ya kununua nyama na hela ya chips, nianze kuchukua zile chips nijifiche nyuma ya choo nakula, naangalia wakiniona si wananijua, nianze mimi hizo degedege sizitaki.
Haitakiwi. Hongera sana, tumeona mjengo mkali, lakini pia kuna familia kubwa sana ambayo uko nao, bila shaka unaishi vizuri na watu. Kwa mfano kama sister hapa, mambo mzima?
Poa. Mi nzima.
Mwaka wa tatu sasa hivi nakuona kwa Baba Kalobo hapa. Unaweza ukatutambulisha nje ya maisha ya sanaa, labda wewe na Baba Kalobo hapa, wewe ni nani labda?
Mimi ni dada yake.
Dada yake kabisa.
Ndiyo.
Hongera, lakini hamjafanana sana.
Mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo.
Okay. Tunamuona Kisoda hapa amechangamka kweli kweli. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Tunaona tunashindana tu kwenye uchawi. Bana, wale wanaofuatilia binti yangu bana, unadhani mnamuelewa huyo binti. Kwanza una miaka mingapi?
12.
12. Nje ya kipaji cha kuigiza una kipaji gani kingine?
Cha kufa.
Cha kufa. Kufa kivipi? Kwani kufa kwenye kipaji?
Eh.
Nje ya kipaji cha kufa?
Kuimba.
Kuimba. Tuimbie kidogo.
Nimesahau.
Bana, huyo ndo Kisoda ambaye huyu bwana mkubwa alimuokota huko Matemela ya Mbeya, na binti alikuwa anataka kufariki kwa sababu alikuwa ametupwa kwenye karatasi, na bwana mkubwa amethibitisha hapa yeye ndo nani mtazamaji, nilikosea kidogo, huyu
Huyu. Mimi sijamuokota huyu. Mbona unachanganya madensa? Yaani mimi sijamuokota huyu.
Huyu
Wewe umemzungumzia Kisoda, umemzungumzia Kalobo.
Kalobo. Kalobo, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Uko una miaka mingapi?
11.
11. Wewe na Kisoda, wewe Kisoda mkubwa hapa?
Ndiyo, ufupi tu huo.
Ufupi. Lakini tunaona kama mrefu mrefu. Wewe haikuletei shida mtaani kwamba nani umri nani nyama nyingi alafu mtoto mdogo? Uko darasa ngapi unasema?
La tano.
La tano. Alafu huyu?
Huyo la sita.
La sita. Vipi umaarufu ulionao huko mtaani haukupi shida labda shuleni?
Haunipi shida.
Na unasoma shule za serikali au private?
Private.
Na umehamia sasa hivi baada ya kuwa maarufu au tangu mwanzo?
Nimehamia sasa hivi tangu kuwa maarufu.
Oya babu, mbona malizi interview bwana?
Ni nguvu ya mshikaji.
Baba.
Ni nguvu ya bwana mkubwa.
Eh.
Umeona basi ndo nimeshaweza kuwasili hapa. Hichi
Umewasili au ndo unamaliza ndugu yangu?
Maliza basi.
ndo kikundi cha
Da.
Sio kikundi hiki.
uuzaji wa bange, wanauza bange na
Wewe sikiliza. Hiki sio kikundi, hii ni taasisi.
taasisi.
Unaelewa? Sio kikundi. Kama unatafuta vikundi nenda Kaole, nenda wapi kuna vikundi kule vya sanaa ya jamii wanafanyia na kazi.
Wameeleza hii ndo taasisi
Nyuka basi tuendelee na kazi.
Oya, mbona anachanganyana?
inayojihusisha na uuzaji wa bange pamoja na madawa ya kulevya, na
Kuna
Mwanangu unanipatia kesi.
wanamtuma huyu binti anapitisha airport, na sasa bwana mkubwa huko chini ya ulinzi. Bwana mkubwa tunaondoka. Baba Kalobo lazima, Baba Kalobo, Baba Kalobo. Mungu wangu. Kameramani, kameramani, kameramani changanya makalio mavya sigandi.
Yo, karibu New Generation TV, sauti ya vijana, ngao ya jamii, moto. Hii ni media ya mtaa, habari, michezo na burudani, matangazo na real talk kutoka Kigoma. Tupo kwa ajili ya kizazi kipya chenye ndoto, nguvu na movement ya mabadiliko. Jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, like na kucomment. Lengo na mazumuni ni kubadili dira ya ulimwengu. Hii ni yetu sote.